Tanzania na Zambia, nchi zote kwa pamoja zimesaini makubaliano ya kujenga banda na kuweka watumishi wa pande zote mbili ili kurahisisha huduma kwa wafanyabiashara wanaovusha ama kuvuka mpaka wakiwa na bidhaa zao. Tupate taarifa zaidi.
Katika kituo hicho kitakuwa na watumishi kutoka pande zote mbili ili kuondoa usumbufu na mlolongo mrefu uliokuwepo hapo awali. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Mipango Amina Hamisi Shabani wa Tanzania na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda wa Jamhuri ya Zambia Siame Kayura hapa wanaeleza mpango huo.
Kama mnavyofahamu kwamba tunataraji kuanza kazi kwa kituo cha pamoja cha mpakani, one stop border post, baina ya Tanzania na Zambia hapa Tunduma. Sasa hapa leo tumekutana makatibu wakuu wa nchi mbili na makamishna wanaohusika na haya maeneo yetu ya mapato. Kwa hiyo tumekutana hapa, hii ni kufuatia na agizo la waheshimiwa marais wetu wa Tanzania na Zambia, Bwana Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Edgar Lungu. Kwa hiyo tunataraji kwamba kituo hichi kitaanza kazi tarehe 1 Februari, lakini kitazinduliwa rasmi wiki ya mwisho ya Februari mwaka 2017.
For which we have signed various documents to see the onset of its operations, which will begin on February 1, 2017. And really a culmination of a number of months of working towards ensuring that all the documents have been put together.
Charles Kishere ni kamishna wa TRA na Adolf Mkenda, katibu wa biashara na uwekezaji, wamesema mpango huo utarahisisha wafanyabiashara wa pande zote mbili kuvusha bidhaa zao bila usumbufu wowote.
Tutatumia majengo ambayo yapo kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunajenga jengo letu upande wa Tanzania. Tunajenga jengo la One Border Post ambayo inaendelea kujengwa, palishaanza kujengwa, lakini kwa sasa hivi kwa maagizo ya waheshimiwa marais wetu tutatumia miundombinu ambayo ipo.
Mimi na mwenzangu katibu mkuu kutoka upande wa Zambia tumesaini mkataba wa kurahisisha ufanyaji wa biashara kwa bidhaa ambazo tumezitambua kwa pamoja na ambazo tungependa ziwe zinavuka mpakani bila usumbufu.
Endapo mpango huo utakamilika, utaleta nafuu kwa wafanyabiashara hao kuondokana na usumbufu uliokuwepo wakati wakivuka na kuingia katika mpaka huo. Kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Saa Ibrahim Yasini Maalim wa Channel 10.